Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maovu mengine ya mhalifu wa makosa ya mauaji na ubakaji kutoka Afrika Kusini, Thabo Bester, yanazidi kufichuliwa baada ya aliyekuwa Miss Rwanda mwaka 2016 Jolly Mutesi kueleza jinsi Thabo na mpenzi wake Dr. Nandipha Magudumana walivyojaribu kumshawishi kwenda Cape Town kwenye kipindi bandia cha Netflix wakiwa na lengo la kumtapeli. Inadaiwa kipindi hicho kilikuwa kinatarajiwa kuwa na mastaa maarufu kama vile Kylie Jenner na mwanamuziki Drake kutoka nchini Marekani. Tovuti ya IOL ya nchini Afrika Kusini inasema Mutesi alifuatwa na kampuni ya Aram Holdings ambayo inamtaja Dr. Nandipha ambaye ni mpenzi wa Thabo kuwa mkurugenzi mtendaji na Thabo kwa jina la TK Nkwama kuwa mwenyekiti wa kampuni hiyo. Mutesi ambaye ni mjasiriamali anasema alihoji ni kwa nini walimchagua yeye. Kampuni hiyo ilijibu ikisema walihitaji mtu wa Afrika Mashariki kwa ajili ya onyesho hilo na inaonekana yeye ndiye alikuwa mwenye sifa. Mrembo huyo anaendelea kusema kuwa alikuwa na mashaka licha ya kufurahishwa na fursa hiyo ambayo inaweza kumpa jukwaa kubwa la kujitangaza kwa ulimwengu pamoja na kandarasi ya miaka 3 ambapo angelipwa dola milioni 3 hadi 4 ambao ni zaidi ya bilioni 9 kwa mwaka. Nafsi yangu iliniambia nichunguze kampuni hiyo. Niliomba wasifu wa kampuni, mwaliko rasmi na uhifadhi wa hoteli. Nikawasilisha kwa mamlaka ili kutafuta ushauri na kunisaidia kujua jinsi ilivyokuwa halali. Anasema uchunguzi ulifanyika na alishauriwa asiende kwa sababu kila kilichopatikana kuhusu kampuni hiyo kilikuwa cha ulaghai. Mutesi alitoa shukrani zake kwa ubalozi wa Rwanda nchini Afrika ya Kusini kwa kuokoa maisha yake kutoka kwa Thabo na Dr. Magudumana. Aidha, amewatahadharisha vijana kufanya utafiti kwanza kuhusu fursa zozote zinazotolewa kwao. Wapendwa vijana, hasa wale wanaopenda kung'ara, tafadhali muwe macho kuhusu yeyote anayewapa fursa. Sio vyote vinavyometa ni dhahabu. Kuna mafisadi wasio na huruma. Tafuta ushauri kila wakati ili mkae salama nyote, amesema Mutesi. Bester na mpenzi wake Magudumana wapo rumande baada ya kurejeshwa nchini Afrika Kusini Aprili 12 mwaka huu baada ya kukamatwa jijini Arusha.